Hello, subscribe ndio maombi yangu kwako wewe hapo. Usubscribe, ucomment kwa mimi hapa mleta matukio wako. Niko live, niko vere na hapa kama ambavyo unaona watu jinsi walivyovalia. Huyu ni Mama Mobetto akiwa akimtunza DJ Mtasha. Yes, DJ Mtasha ndiye alikuwa anatoa burudani kwenye kibao kata hiki, na kwa mujibu wa watu wote anasema DJ umeweza, umeweza, umeweza tena. So naendelea kukuletea, huyu ni somo ya Hamisa, na kuletea watu wote ambao wamevalia na mavazi yao jamani, kwenye kibao kata cha Hamisa Mobetto kilichofanyika usiku wa leo. Raha sio raha, huyo ndio Somo. Somo wamekutana Dubai na Hamisa, we uogopi? Hii ni sare nyingine. Kunakuwa na sare ya kijola na hii ni sare ya kitambaa, ambapo watu wameweza kuichukua, baadhi wakashona hii, baadhi wakachukua kijola. Kijola pia kilikuwa kina rangi ya pink, rangi ya orange, rangi ya blue, rangi ya pink ya kijola ni hii hapo. Pambe sana DJ Mtasha kwenye 1 na 2 akipokea maokoto, anasema hajawahi kupokea maokoto kiasi hicho. So huyu ni Rose Miss Tanzania, Rose Manfere akimtunza shoga yake Hamisa Mobetto. Hawa ni mabest sana, yani hawa ni marafiki, yani marafiki marafiki tena. So hapa alikuwa anatimiza jukumu la ushosti na kumtunza bibie wake, mwali wake jamani. It's all about Misa Key 2025. Wewe. Okay, wageni wengi wameweza kwenye upande wa mavazi. Sasa ndo maana nimekuletea video hii hapa, uangalie mwanzo mpaka mwisho, uniambie nani amekukosha kwenye swala zima la kutupia, ukiachana bibi harusi. Maana bibi harusi tunajua amependeza sana. Mrs. Key huyu amependeza mno. So hapo baada ya kutunza mifedha mchezo pesa, sasa nakuletea Fahyma ndani ya nyumba. Fahyma ndio huyu hapa jamani, mtoto wa kike alikuwepo pia kwenye Misa Key 2025. Vazi lake umeliona? Anakwambia hivi, tumpe promo Fahyma. Anasema vazi lake lipo dukani kwake, ukilitaka kama hili uende ukamuungishe. Haya, nimeshakupa siri ya kambi ya gauni lake. So Fahyma amejivalisha mwenyewe kutoka dukani kwake na akiwaambia kwamba mwende mkapate kila kitu ambacho amevaa unakipata kwake. Nywele, bangili, kila kitu. Okay, hao wengine hapo kwenye Misa Key jamani 2025, raha sio raha. Warembo hao hapo, hapa alikuwa akivaa hapo dukani kwake. Akaelekea kwenye Misa Key 2025. Haya, bibie anajua kujishaua na amependeza kwelikweli. Haya, nguo ipo dukani kwake, karibuni. Sasa namleta mtoto Nai, mtoto Nai Nai, mtoto Nai Store, mtoto Nai Huda. Huyo hapo huyo. Bibie ameshavalia namba ya kijani hiyo, namba yake imetoka, namba ya kijani ndio hiyo hapo. Na hapa ndio alikuwa kwenye gari akielekea kwenye kibao kata. Amazing sana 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 sana. Ile rangi ya dira nyingine ni hii hapa. Kuna rangi ya orange, basi orange ndio hii. Pinki ulikwisha iona. Umeona mambo hayo? Hii ni sare ile ya kitambaa ambapo sare ilikuwa ya somo ile. Mtoto Nai kwenye kibao kata, haki kuonyesha mapozi yake. Huyu hapo misake, huyu hapo nai yake. Haya bwana, mimi leo ni raha tu kwangu, full raha. Natumaini na wewe pia unajisikia raha. Hata ninavyorekodi hizi video najisikia raha kukuonyesha matukio yote ambayo yalijiri kwenye Misa Key 2025. So huyu hapa Nai na Hamisa Mobetto wakijishaua wakiwa wamependeza. Ukipendeza raha, unaringa, unajishaua, unajiachia kama hivyo. Kwa hiyo mambo yanakuwa raha mustarehe. Akiendelea kutuonyesha vazi, kijora kingine kilikuwa hicho, lakini walichukua wachache, wengi walichukua kijora hiko kile ambacho nimekuonyesha. Ndio ilikuwa sare rasmi kabisa ya kibao kata cha Misa. Okay, baada ya Nai tunakuletea mwingine. Huyu hapa ni Buchi. Yes, Buchi na yeye aliamua kuimix sare ya orange na shifoni ya pinkish. So somo hapo akimuongoza mwali wake, raha sana, raha sana.
Raha sana, raha sana. Okay. Baada ya huyo nakuletea Rukia Ruki. Ehe, Rukia Ruki huyo alikuwaga mpenzi wa Mbosso zamani. Huyo hapo bibie beautiful kabisa, yuko na shoga yake, shoga yake Misa, shoga yake. Haya, Somo akiingia na ndundu zake, mambo hayo, raha sana. Ehe, huyu hapa Rukia. Ehe, huyu ni Rose tena akijishaua shaua mbele ya kamera, raha sana. Huyu ni mpiga picha official Kenny P, na yeye alikuwepo hapo, raha sana. Haya, tunaendelea. Huyo ni Rose Manfere, raha mno, akiendelea kujishaua kwa ajili ya shoga yake Misa. Sasa nakuletea Diana, Diana Cutie. Diana huyu ni huyo mwenye vaa dira, amemtunza Hamisa milioni 2 jana usiku. Jamani, kuwa na mashoga wenye pesa raha bwana. Haya, Nai na Fahyma hao hapo kwenye kibao kata again. Fahyma alienda akabadilisha vazi, kwa hiyo umemuona hapo amependeza mno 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 mno. Watu walikuja simple lakini wamependeza, lakini aliyopendeza zaidi ni bibi harusi na mama wa bi harusi na somo wa bi harusi. Wengine nyinyi hata kama mmependeza, lakini shughuli imewahusu sana wao. Kwa hiyo raha sana, ukumbi ndio huo hapo, uko Maresh, uko Vere, umependeza. Mama mzaa chema ndio huyo hapo. Haya, pata chuma hicho. Aha. Raha sana, watu wakiendelea kunengua, DJ Mtasha akiendelea kuwakosha. Ehe, kula chuma hicho, unaambiwa kula chuma hicho. Okay, hapa Misa alikuwa anaingia, hiyo tulishaona, lakini nimekuonyesha tena kwa ambao hawakuona video ya kwanza. Hapo ndo watu walikuwa wamekaa hivyo. Hiyo ni style ya kukaa kwenye kibao kata, ni kawaida kabisa. Hapa ni Fahyma akijishaua na rafiki yake Hamisa Mobetto. Raha sio raha. Haya, watoto wazuri hawa wanajishaua. Sisi yetu ni macho tu, tumpe hongera zake Mrs. Key. Ameshaolewa, anamwambia bi harusi umeolewa, hongera. Anasema sauti imemkauka kwa ajili ya shoga yake Misa wewe. Haya, raha, mi naona raha tu kukuletea haya matukio kama nilivyokuambia. So kama huja subscribe, tafadhali subscribe kwa sababu matukio ni mengi mpaka ifike tarehe 19 siku ya harusi yenyewe. Mtakuwa mmeona mengi sana, mengi mno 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 mno. Kwa hiyo wewe usikae mbali na channel hii hapa, uwe unakuja kuangalia matukio. Nimekuwekea matukio mengi mengi mengi. Hapo bi harusi akijishaua kwenye Snapchenga, Snapchat. Haya basi, nakuletea mwingine ambaye alikuwepo hapo. Ehe, ni Fahyma hapo alikuwepo ndani. Fahyma hakukaa nje, alikaa ndani, baadaye ndo akatoka. Huyu hapo bibie bi mzuri wetu. Haya, nakuletea na mwingine ambao walikuwepo wote. Huyu hapo walikuwepo wote. Huyo mwingine, mambo ya kibao kata hayo. Haya, Fahyma akijishaua mwenyewe. Haya, bi mzuri wetu huyo, pendeza, unajishaua mama. Haya basi, ni hayo tu kwa leo, asanteni.